الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. صدق الله العلي العظيم. Katika darsa yetu ya kwanza ya yana tulielezea kwamba mada hii tutaizungumzia katika utangulizi kisha na nukta tano. Na katika utangulizi tutazungumza mambo mawili. Jambo la kwanza ni umuhimu wa hii mada au kwa nini tukatagua mada hii. Na haya inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuliyamaliza yana. Jambo la pili katika utangulizi ambalo tulilianza kidogo na nikasema lahitaji maelezo, ndio itakuwa mada yetu ya leo, ambao ni nukta yazungumzia harakatu taghyiri baina tandhiri wa tatbiq. Watu waliuliza jana, nilikuwa nikitumia neno ubunifu wa nadharia. Hata kuna baadhi wameniandikia kwamba unamaanisha nini, na bila shaka jana nilikuwa nilikizungumza, sikuwa niko kwenye nafasi ya kulieleza. Ni nini tutakuzungumza katika nukta hii? Nilisema jana kwamba hizi elimu mara nyingine zagawanywa katika majopo tofauti. Nikatoa mfano jana kwamba kuna watu wamezigawanya elimu katika majopo matatu. Kuna elimu wameziita al-ulumu tabi'iyya, elimu za sayansi. Kuna elimu wameziita al-ulumu al-ijtima'iyya, elimu za kijamii. Kuna na elimu wameziita al-ulumu al-insaniya. Na kila elimu ina methodology yake, hata ndani ya jopo lenyewe. Elimu za sayansi zategemea mfumo wa tajriba na kutumia maabara katika kuthibitisha kadhia zake ama kuzikanusha. Elimu za kijamii zatumia mfumo unaoitwa tahlilul andhima alijtimaiya au sulukiyat alijtimaiya, uchambuzi wa kuyasoma matukio ya kijamii na kuyachambua au kuchambua nyenendo za mtu. Nani mtu akiwa na nyenendo fulani inamaanisha nini, au jamii ikiwa na nyenendo fulani, ni uchambuzi. Na elimu za kibinadamu pia zategemea Mfumo unaoitwa wa uchambuzi na wa pili ni at-tanzir. Hili ndio nitakalo mimi, ubunifu wa kinadharia. Sasa suala liko hapa, ni nini maana ya ubunifu wa kinadharia na utekelezaji? Ni lipi muhimu katika haya mawili? Ni lipi tunataka tuanze nalo? Uislamu una msimamo gani kuhusu mambo haya? Na lini tunaweza kuibadilisha nadharia ikawa ni utekelezaji katika ardhi? Ili watu wasipanic, nitapiga mifano mbalimbali kuileta hii fikra karibu kabla sijaijadili. Leo ukiwa mwalimu wewe, hususan kwa upande wa sekula, ingawa siku hizi pia katika upande huu wa madrasa mambo haya yameingia, lakini yalichelewa. Kuna kitu kinaitwa scheme na lesson planning. Scheme ni ubunifu wa kinadharia wa kile utakachokukisomesha, sawa kwa tamu au kwa mwaka. Mathalan, utekeleze, umeketi wabuni, nitafanya hivi, nitafuata hatua hizi, waandika kwenye buku, na kwa muda wa tamu mzima, mathalan nina wiki 12, katika wiki 12 hizi natakikana nisomeshe topic 6, na kila topic itachukua siku ngapi na periodi ngapi. Ile unavyotengeneza pale katika skimu yako ya masomo, ile tunaita ubunifu wa kinadharia kabla ya kwenda klasini kutekeleza. Na vile vile unapoketi kutengeneza lesson planning ya leo leo, haya tu ya watembani. Ono ni mfano kwa wale watakao kuelewa nikizungumza ubunifu wa kinadharia na utekelezaji. Pale unapoingia darasani sasa kutekeleza yale uloyabuni kinadharia, ule tunauita utekelezaji. Sasa ile ndio tunaita tatbiq. Na taban mara zinaweza kulingana na mara zinaweza zisilingane, hayo ni masala mbali. Na mara yaweza ikawa tatbiki yako imefaulu 70% ya jinsi ya nadharia yako uliofanya nini, ulioipanga, na mara yaweza ikaenda 100 kwa 100. Twende kwenye mpira kwa wale ambao mifano hii pia itawashinda. Sijui sasa yao watu wanazio, lakini sisi tulipokuwa twateza na kidogo kipindi fulani tulipokuwa tumeanza sasa kuwa ati kuwa makocha ala kulli hal, ulianza mwamko hapa, kama unakumbuka, kiasi fulani wa mpira wakati ule kucheche Taifu kucheche na Sposi kucheche na makocha. Nakumbuka wakati tukiteza alikuwa kiambiwa leo tutafanya theory. Baada mshafanya mazoezi, pengine mtakwenda klasini usiku na blackboard, muchorewe uwanda kwenye lile blackboard, na mpaka watu sasa itategemea timu yenu, mathalan yule kocha amewakochi kuteza system gani. Kama na mambo yaendelea yo, pengine mimi nikizungumza katiti mtanisamehe, nitakuweko nyuma, manake mimi nazungumza mambo ya 98 mpaka 93 94 ndio mwisho sikuteza tena mpira. Sasa kutoka 95 mpaka leo kuna mambo mingi yamezuka, sio? Lakini wakati ule sisi tulikuwa tuna 424, 433 na 442, sio? Ndio system zilikuwa zikitezwa.
Nafikiri mwanaelewa wale wateza mpira. Kuna ile inaitwa 4-2-4, kisha kulikuwa na 4-3-3, yani katika kuwapanga wale watezaji wa wanne defense, midfielder ni wangapi? Watatu, na washambuliaji ni wangapi? Watatu. Ndio hiyo maana 4-3-3. Wengine wakiteza 4-2-4, wengine wakiteza sampuli 4-4-2. Sasa ile system itachorwa pale kwenye blackboard, mtaelezewa goli akilipata atampa namba mbili, namba mbili sijui atampa nani, akimpa nani yule wingi atavunda ende huku. Ile ni theory, ni kocha ushishie choki kwenye blackboard ha? Zile movement, namna ya kwenda, na kila movement ina position zake. Nani atakwenda kutukua huu mpira, nani atakimbia upande wa wingi, nani atavunda kati, sio? Pengine saa mzima awasherehee pale kwenye blackboard. Mumeelewa? Tumeelewa. Hiyo ni theory. Huo ndo nauita mimi ubunifu wa kinadharia. Toba sasa mkishuka pale uwandani zikiwapotea, zikiweza kutekelezwa, hayo masala mbali sasa. Manake mara nyingine mwaweza mkafanyishwa mazoezi na mkafanya practical kidogo, majaribio kule mazoezini, lakini mkia uwandani, pengine crowd ni nyingi uwandani, pengine siku ile hukushiba uzuri, kuna sababu nyingi, kukatokea kupanic, system ikapotea. Nafikiri sasa hivi mwanaelewa nikinena maana ubunifu wa nadharia. Kwa hivyo neno tandhir Kiarabu natumia neno limetokamana na neno nadhara, kwa maana ya kufikiri, si nadhara ya kuona kwa macho. Afala yandhuruna ila al-ibili. Mwenyezi Mungu anataka tufanye fikra mwanzo, na ndio zile aya nilozisoma yana. Mwenyezi Mungu akianza ametumia neno raa, awalam yarau ila tairi fawqahum. Ruya, kuona hapa si kuona kwa macho, kuona kwa kufikiri, kupima, kupika na kupakua, mpaka ukaweza kutengeneza nadharia ambayo italeta mabadiliko katika nyenendo za watu. Hii ndio maana ubunifu wa nadharia. Ama neno la pili, utekelezaji. Sasa ni pale ambapo twaenda kutekeleza zile fikra tulizozibuni kinadharia. Na haya ni mambo yatakuya kufafanuka zaidi mbele ya mazungumzo. Sasa suala lilojitokeza kwa wataalamu ni hili, ni kwamba haya mawili, kuketi kupanga nadharia, fikra, mikakati yankuena unataka mkuu, plani, strategic plan, sijui zote zinaingia katika nadharia, ni bora ndiyo muhimu, ama muhimu ni nini? Ni kutekeleza, ni kuteremka tu uwandani tukafanya. Jana niliwaambia kumepatikana misimamo mitatu. Msimamo wa kwanza wasema lengo na shabaha ni kutekeleza. Hizi porojo porojo za maneno, za fikra, za plani, za makaratasi ni kupoteza wakati, bali ni kazi ya wasokuwa na kazi. Hao wanena namna hiyo ni kazi ya wasokuwa na kazi. Msikilize umoja na mnukuu maneno yake, asema alkalamu almasul walibaratu alfakhira washiaratu rannana in lam yatim tatbiquha ala ardhi alwaqi' la ta'ni shay'an mutlaqa wa tabqa mujarrada fuqa'at tatiru fil hawa. Asema maneno ya asali na ibara za fahari na slogan kubwa kubwa, sijui goals, sijui nini zile mnazonena, hizi zote zikiwa hakuna utekelezaji katika ground, zinabaki kwamba ni kitu hazina maana Na ni mujarradi fuqaat. Fuqaati kama mwajua, kuna zile zidude utezea zijana zile za kutia kwenye povu la sabuni, kisha akavuzia hutoka nini? Kisha zile zibofu baina ya kutoka kwenye kile kipipe na kupasuka hutukua nukta ngapi? Ha? Huishi zaidi ya nukta 5. Zile ndo huitwa fuqaat. Yani huyu akusudia ni mambo ambayo umri wake hayazidi nukta. Na hii ni lugha ya kuonesha jambo lisokuwa na maana, yani jambo hilo halina maana yoyote. Asema tabqa mujarrada fuqaat tatiru fil hawa, ni mujarradi wa zibofu zinazotoka na kupasuka zikapotea katika hewa, poteza wakati. Mwingine huyo ni mmoja, sikize mwingine. Mwingine asema inna aflatuniyata tandhir mujarradu falsafatin fakhira wa takhayyulatin aqliya wa hadhayanun fikri. Hii ubunifu wa kinadharia wa Kiaflatun. Kwa nini ametumia neno Aflatun? Kwa sababu Aflatun ni katika wanafilosofi waamini sana kitu kinachoitwa alamul khayal, ulimwengu wa imagination. Asema hizi zinazoketiwa zikatungwa kwenye ulimwengu wa imagination, hizi nadharia ni ndoto za kiakili na upuzuko wa kifikra. Nafasiri neno kwa neno, hadhayani ni mtu anayepuzukwa, asoyua analolinena, ni upuzuko wa kifikra ikiwa hakuna utekelezaji wowote. Mwingine anena innal munadhirin, hawa wabunifu fikra na nadharia, lau watawata kuzungumza waje watekeleze yale walioyanena, basi umma ungalikuwa mbali. Wateni kuketi kuzungumza bana, wateni kupiga story, ndoni tufanye nini? Tutekelezeni, umma ungalikuwa kwa mbali leo. Na maneno ni mingi, siwezi kuyanukuu yote. Haya yote yatuonesha sisi watu hawa wanaonena maneno haya hawajali masala yoyote ya kuketi kubuni nadharia. Ndio wale sisi wakati tulipokuwa tukiteza tukifanyiwa coaching, na wakwambia sisi tumeteza miaka kadhaa bwana, kulikuwa hakuna choki, hakuna blackboard bwana, hushukiwa uwandani utezwa tu. Si ziko fikra kama hizi? Leo ukiwa mkuu wa walimu madrasa, mfano ukiwaambia tutataka kuleta mabadiliko, tunataka sasa tutengeneze curriculum, tutengeneze syllabus, tu break, tujue kila tamu tutasomesha wapi mpaka wapi, na walimu watengeneze scheme. Bwana wanazuoni waliopita wamesomesha bwana, hushikwa chuo tu kukasomeshwa bwana, huko keti kufanywa mambo haya. Na watu wamesoma, wamekuwa wanazuoni, hakuna lesson planning, hakuna scheme, hakuna chochote. Sasa waweza kuzipeleka lugha hizi kila mahala. Upishi kwetu, taban mii yetu ni mii ya fakhri katika upishi, sio? Na hii nitakuja kuzungumza hatari ya kukosa ubunifu wa nadharia. Watu wamepika bwana huku, kipikiwa wewe ukila ukila yani. Hata hizi za yeo za TikTok na YouTube. Lakini upishi wa sasa huita upishi wa TikTok na nini? Na wa YouTube, sio? Binti ukezie kwenye simu ambia tia gramu kasi ngapi za chumvi utia, sijui tia kadhaa utia, sio? Ambao watu wamepika zakula za kisawasawa, nyinyi huenda na makoleji mkafundishwa sijui nani kupika na wala hazitamu, sio? Potezea wakati tu. Takuja kutaja msimamo ni upi. Siko kwenye kuunga wala kupinga, niko kwenye kunukuu. Upande wa pili, msimamo wa pili, kumekuja baadhi ya wataalamu wakasema la, ubunifu wa nadharia ni muhimu hata kuliko utekelezaji.
Hawa wakatoa dalili zao. Moja katika dalili au moja katika maneno, na wanukulia mmoja katika wanazuoni wa mrengo huu anena, sikilizani maneno yake, asema la takufu ummatun qat ani tandhiri wa an tarhi ru'a nadhariya lialamin waqi'iha wa tarikhiha wa mustaqbaliha illa ma biqadari ma takunu hadhihi al-ummatu qad matat bilfi'l. Hautasimama umma, taifa, kujadili nadharia mpya mpya za kuendesha mbele umma wao. Ukisimama kufanya hivyo, hiyo ni dalili kwamba una umma umekufa. Yani kunapokuwa kumesimama mijadala ya kifikra inayojadili kinadharia namna ya kuamsha umma, namna ya mustakbali wa umma na maendeleo ya umma, ukiona umma umesimama kujadili kinadharia mambo hayo, ujue hono umma umefanya nini? Umekufa. Ili kuthibitisha maneno haya, ndio nataka niwaambie namna hii. Sisi tuna zakula za asili na zizuri sana na ziko na market ulimwenguni, kabla hakuyaya hizi za kisasa za kina pizza na baga na mengineo. Sawa, tuna fakhri ya zakula, tuna mkate wa nazi, tuna mkate wa sinia, sio? Tuna mkate wa nyama, tunao matobosho, malalande, sio? Kaimati za shira. Kwa nini tumeshindwa kuziuza bidhaa hizi ulimwenguni? Kwa nini? Kwa nini nauliza swala ile? Ni kwa sababu hazina ubunifu wa kinadharia nyuma yake, zina utekelezaji peke yake. Sijui mmenielewa jamanini? Kiko kitabu kinachoeleza kwa urefu namna ya kuitengeneza kaimati ya shira kutoka ikianda mpaka ikimalizika kinadharia. Kiko kitabu? Ha, muhimu kupika bwana, ziwe tamu, mtabaki nazo nyinyi. Kwa nini leo umevamiwa na chakula cha kutoka Ulaya kimeingia mpaka ndani ya nyumba yako, mpaka msichana wako ajua kukipika? Kwa nini? Kwa sababu chakula kile kimefanyiwa ubunifu wa kinadharia. Kwa kiasi mtu akishika kitabu tu aweza kunena mimi naweza kupika chakula hiki. Sijui mmenielewa vizuri sasa sema nini? Ndio hiyo akwambia, ukiona umma umestopu kwenye kubuni nadharia, ono ni umma uko kwenye sakaratul maut. Uundaji wa majahazi. Sasa tukua mifano sasa. Uundaji wa nani? Wa majahazi. Na mimi nikikwambia majahazi si hodari wa mambo ya pwani. Kuna aina nyingi za majahazi, sio? Ni fani yenye kina cha kihistoria katika jamii zetu. Wazee wetu ajua kuitekeleza fani ile, lakini haikubuniwa kinadharia, imeshindwa kuelimishwa watu wengine. Architecture yetu, wazee waliojenga majumba haya tuyaonayo leo, ambao UNESCO imekuja kuyatambua kwamba ni katika zitu zinazotakana zitambulike ulimwenguni, walikuwa na ujuzi wa utekelezaji wa kujenga kule, lakini ujuzi ule ulipokuwa haukubuniwa kinadharia, ulipotea au ukaibiwa. Sasa tembea kwenye mifano sasa. So watu wasione masala watu uketi wakaropokwa tu.
Iko haja ya kutangulia nadharia, na si lazima. Kuna mambo yamefanywa kwa muda mrefu, kisha watu wameamua haya lazima tuyabunie nadharia. Na moja katika hatari ya kutokuwa na nadharia, nisikilizani hapa vizuri sana, mtu anayefanya jambo ambalo halina utangulizi wa kifikra kabla yake, hata likafaulu, hatari yake hawezi kulirudia, hawezi kulirudia. Niwape mfano. Amenipata haya siku moja. Kuna Ramadhani moja nilishikwa na alsa kwa nguvu sana, kama makumbuka, hata wiki ya mwisho ya darasa ikashindwa kutoa. Basi watu waliokuwa nyumbani kuniangalia, kila mmoja alikuwa akiniletea dawa na wenye kunambia, nilizihesabu zikasikilia 47. Umenielewa? Maanake kila yao hunipa tajruba yake. Namwambia sijui itaka utokose tapakizi, mwingine sijui itaka umeze pilipili hoho, unaelewa? Mwingine akaniletea haswa kila mayani kwa nia safi, wanipenda. Ni nini? Yeye kuna siku alihairika na matumbo akatumia akatua, mwenye kuletea mtokotoko wa wazuka sijui tapakizi, huyu wao wewe. Nizihesabu mimi zikasikilia 47. Sasa lao nilitumia mathalan zitu zile, utakula cha kwanza, utakula nini, siku ukitua ukiulizwa ilokutuza ni ipi? Ha? Ume struggle wewe, ukishtuka asubuhi umepewa dawa nyingine, adhuhuri umepewa dawa nyingine, kishikilia kesho pili haifanyi kazi hiyo, angalia pata kiuno pembe ndio kizuri. Sio jamanini, utabadilisha. Na jamaa atakuletea na story ndefu, sijui mimi nilikuwa kadhaa kadhaa, katumia kiuno pembe ikafanya nini, ikatua. Baada ya wiki wewe pa umetua matumbo. Ulipotua sasa umeulizwa suala, katika zile dawa 47 ulokula ilokupoza ni ipi? Lau utashikwa tena na haya maradhi, utarudia vipi kujitibu tena? Utatumia zote 47? Ona, wanasema atatbiqu biduni tandhiri wa in najaha fayas'ubu i'adatuhu wa tikraruhu. Utekelezaji uliokosa ubunifu wa kinadharia, hata kama utafaulu, ni ngumu kuurudia tena mara ya pili kama vile ulivyofanya mara ya kwanza, utoe natija kama zile ulizotoa, unless wewe ulikuwa una mfumo wa kinadharia, ndio utarudia ufuate mfumo ule ule. Pili, yasubu naqluha. Wewe uliofaulu sio tu huwezi tena kuurudia, huwezi tajruba yako kumpa mwingine, huwezi. Kuwe mtu aloyua lugha kama hawatua guide, ameteremka kazini tangu jambo jambo mpaka amepata ile what your name, amesonga songa, where are you going, nini nini. Ukishtuka amekuwa ukizungumza Kiingereza kama Waingereza. Ukizungumza, mpe mwanafunzi huyu, mwambie msomeshe naye Kiingereza. Ya kwenda skuli wala klasi wala kushika choo, yeye ameteremka ground imetangamana, mara huya Mtaliani, mara huya Mfaransa, mara huya Mparis. Ukishtuka huzungumza lugha tatu nne, ambia very good, hii tajruba yako ya hini, alampe na mwendani wako. Hawezi kumpa. Kwa nini hawezi kumpa? Kwa sababu yeye hakuipata kupitia muongozo wa kinadharia, yeye ameiokota tu. Na ndio watu wengi hufeli hapa. Kuna baadhi ya successful za watu hazina ubunifu wa kinadharia, kisha huwaambia na wendani wao fuatani sisi. Very dangerous. Tasikia mtu bana, mimi sikusoma darasa la 6, sasa yao milionia. Sasa na nyinyi msipotezeni wakati wenu, hatani kusoma mtakuwa milionia nyote.
Mmenielewa jamani vizuri? Ziko lugha hizi. Kwenda skuli mkirudi mkiangata mitabu bwana, sijui umefanya digrii ya kwanza, mwangalie fulani amefaulu kwenye maisha, tap tap. Yeye mwenyewe ule alofaulu hajijui alifika vipi pale alipofika. Sikatai kuna matokeo fulani ya kimaisha hutokea, hayakaririki kwa mtu mwingine. Hata baba hawezi kumkaririshia kijana. Kuna opportunities hutokea. Wewe ulipokuwa umefaulu kwa darasa la sita na kuuliza lini, wakati ilipokuwa hapa ofisi zote huzengewa mtu ayua kuandika barua ndo afanywe karani. Hizi lugha mwataka muwe na hadhari sana. Wakati wa mkoloni amekuya huku na Muomani, huzengewa mtu ayuwao kuandika 1 + 1 tu awe kwa ofisini. Wewe umepata, umekuwa karani, sijui umekuwa kadhaa. Kesho wakati kumwambia mwana wa karni hii kwamba mimi nisoma darasa la sita, angalia hapa nilipofika. Haya, unaenda na form 4, hata kuwa karani, hata kuwa mfagiaji choo hawe. Environment usiiondoshe katika successful yako. Waweza kufaulu kwa shilingi 100 wakati upi? Shilingi 100 ina thamani. Waweza usifaulu kwa shilingi laki wakati upi? Wakati laki haina. Usije kukompea kwamba mimi bwana hapa nilipofika shilingi 100 tu. 100 ipi baba? Nafikiri mwanielewa vizuri sana nani. Hapa ndipo kukaja gurupu la tatu kwamba la sio nadharia peke yake itatatua matatizo yetu. Bila shaka tukiketi tukifanya makongamano, semina, mihadhara, madarasa, plani, sijui nini kachorwa, haiwi kwamba tumeshabadilika. Ni hatua ya kwanza, lakini ni dharura, na utekelezaji pia ni muhimu kama hatua ya pili ya kufuatiwa na hatua ya kwanza. Tatizo tu liko hapa. Je, kila mwanafikra ni mtekelezaji? Je, kila mtekelezaji ni mwanafikra? Hapa ndipo tunapokosea. Na nitawapa mifano mtaikubali kwenye maisha, lakini mkija huku kwenye harakati nyote huwa mvayuzi. Hii ndio tabu yenu. Kuna watu ni makocha best ulimwenguni, lakini akiingia uwandani hawezi kuuteza. Ama nimenena makosa? Kuna watu ni makocha best ulimwenguni na hulipwa mamilioni ya pesa, lakini yale maneno yake yote yanenao kwenye blackboard na kwenye kule nini, akaambiwa kesho ngia wewe pale mahala pa Ronaldo, tatufunga sisi huko. Aweza kulipiga likangia huko. Nimekosea ama ndivyo yalivyo? Kuna watezaji ni watezaji best ground na hutukua zikombe za magoli mingi, lakini mpe timu haikochi. Hawezi kuikochi. Kwa hivyo si kila mwana nadharia ni nani? Ni mtekelezaji. Twakosea tunapomshika mwana nadharia lazima awe mtekelezaji, na twakosea tunapomshika mtekelezaji lazima awe ni mwana. Kuna watu wamepewa skills za kutekeleza, ukimweka kwenye meza hawezi kufanya kitu. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa zipaji za kubuni nadharia, ukiteremsha atakuharibia. Na uhodari wa meneja mzuri katika taasisi au katika serikali au katika nini ni kujua kuidentify hizi zipaji. Upi ni muweke mahala pa kubuni nadharia na upi ni muweke mahala pa kunini, pa kutekeleza. Mmoja asema katika wataalamu, msikizeni ibara yake niwasomee. Asema mkulima aliyoko katikati ya msitu haoni zaidi ya ule mti anaolima. Mwaelewa jamani nini? Mkulima aliyoko katikati ya nini? Ya msitu haoni zaidi ya ile mimea anayofanya nini? Anayoilima. Na aliyoko yula mlima anaomwekeza mkulima kulima, aiona ground yote kwa pamoja, sio mahala tu panapolimwa. Na hapa ndipo tunapokuwa na tofauti. Wewe waweza kuwa waona watekeleza sawa sasa hapa nilipo, lakini vision pana yaja kuliona kwamba lile unalotekeleza litakuja kudhuru kesho. Na ndio wanasema tofauti ya kiongozi na meneja ni nini? Au tofauti ya kiongozi na administrator ni nini? Ni tofauti ya mwanafikra na mtekelezaji. Na kila ukiona kiongozi aingia kwenye details, yuwakosa focus ya uongozi, kwa sababu tabia ya utekelezaji ya kuleta kwenye details, tafasili ya umia. Kila ukiingia kwenye tafasili ya umia, focus yako yafinywa. Ndio leo unabaki kuona miti iliyokuzunguka, huioni ground yote ikoje. Haya ni mambo huzungumzwa na wataalamu, si mimi wa kimeneja. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tukikubaliana kwamba si kila mzungumzaji aweza kutekeleza, si kila kocha aweza kuteza, na si kila mtezaji aweza kuwa kocha, na si kila mtekelezaji aweza kuwa mbunifu. Tukiweza kukubali ni kujua kugawanyiana majukumu, na hapa ndipo kutapungua yale maswala ye hunena tu amefanya nini. Ibn Khaldun, sorry, Ibn Rushd, sikilizani uzuri sana. Ibn Rushd, mamuiwa Ibn Rushd sio mwana filosofi mkubwa. Mwamko wa Ulaya ulioko leo umetegemea fikra za watu kadhaa katika ulimwengu wetu: Ibn Sina, Ibn Rushdi, Bairuni, Ibn Khaldun. Huyu Ibn Rushdi alikuweko Andalus kule Spain, Qurtuba. Alikuja na nadharia, alibuni nadharia zake za kifilosofi, za kijamii, akaanza kung'ara jina lake. Baadhi ya mashekhe hayakuwafurahisha kwamba huyu sasa amuhutukua nafasi yetu, na kama kawaida sasa fatwa mara nyingine zieshewe kutumikia malengo ya watu, si kutumikia malengo ya kidini. Kukatoka fatwa sasa, man tafalsafa faqad tazandaqa, man tafalsafa faqad tazandaqa. Yoyote atakayekuwa amesoma falsafa, aamini filosofi, huyo amekuwa zindiq. Zindiq yani ni mtu ametoka kwenye dini. Mfalme wakati ule akatoa hukumu Ibn Rushdi achomewe zitabu zake zote. Watu akamvamia nyumbani, akatukuliwa library yake ikaletwa uwandani. Hukumu library yake ndio imezoamsha Europe hiyo, Waislamu ichoma ha? Kwa sababu kafiri. Haya mambo yetu yayo haya, kafiri haya. Sasa wakati zilipokuwa zitabu za chomwa, mmoja katika wanafunzi wake aelewao maana ya zile zitabu akawa yualia kwa shaki sana, alia kwa shaki sana, mpaka Ibn Khalduni mwenyewe akamhurumia kumuona vile anavyofanya nini, anavolia. Akamwambia, ya bunayya, sikilizani ya maneno na usemi maarufu hata ukigogol, inna lil afkari ajnihatan Usemi maarufu umekuwa ni usemi sasa, alo ni usemi unanasibishwa kwa nini? Hizi fikra, hizi nadharia zina mbawa. Inna lil afkari ajnihatan, hizi fikra zina mbawa, zikikataliwa na watu huruka zikaenda panapostahiki zikakubaliwa. Maneno hayazungumza nani haya? Ibn Rushdi amwambia inna lil afkari ajnihatan ya bunayya, pale zitakapokutakikana zitaenda. Ama anta, ama wewe ikiwa walia kwa sababu ya hizi zitabu kuchomwa, basi usilie. Kuna watu watazipata hizi fikra watazitumia. Lakini kama walia kwa ajili ya Waislamu na Waarabu, basi bahari zote za ulimwengu hazitakutosha kulia, hawaamki hawa. Si mimi ninenao maneno haya, anenao maneno haya ni nani? Ibn Rushdi. Ikiwa wawalilia, ametumia neno al-arabi al-muslimin, basi muhit, ocean za ulimwengu zote ukazifanya ni matozi yako kulia, nakwambia haitakutosha kwa sababu utalia sana, mbengu baya sana huko. Na nafikiri mwayaona yalivyo mabaya. Tumebaki leo kunena Ibn Rushdi mbenu, mulimu alipokuwa mbenu. Kila mwanachuoni aloleta fikra za muamko, walikitoka madaruishi wamezoea kuishi kwenye fikra za kidini za kulalisha watu, wakitoa fatwa kwamba huyu kafiri uawe. Kwa sababu gani? Fikra za muamko zitawakosesha wao kiti cha biashara. Hizi ndio fikra. Qur'ani yasemaje ndugu zangu? Tukiifuata Qur'ani, nataka muiangalie hii aya, Mwenyezi Mungu asemaje? Afaman yamshi mukiban. Masha ni kutembea kwa maguu. Kiarabu kuna dhahaba amekwenda, masha amekwenda, saa amekwenda, sote ufasiri amekwenda, lakini kila mwendo una tofauti. Masha ni kwenda kwa nini? Kwa maguu. Dhahaba waweza kuwa umekwenda kwa gari. Kwa hivyo ukienda mahala kwa maguu huwezi kunena dhahabtu, utanena nini? Mashaitu. Na Sara amekwenda, lakini amekwenda usiku, mtana hakuna sair. Ndio subhana alladhi asra lini leilan, ile ni Sara. Sasa masha, mwenye kutembea kwa maguu, afaman yamshi, Mwenyezi Mungu auliza mukiban, akiwa ameikia. Tukitaka kuzungumza kiamu, ikiwa amefanya nini? Ameikia. Mwajua kuikia sio? Ha? Ule punda ufanywa iye yani ameikia, yani ameinamisha kitwa, yani aangalia pale penye maguu yake, yani hana vision, yani hana nini maono, yani hakuna ubunifu wa nini wa kinadharia. Afaman yamshi mukiban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Yupi yuko sawa? Anaitembea mato yake yakiangalia kule, sio hapa. Ndio huyo man yamshi sawiyan. Ama anaotembea ameikia mato yake, yupi uko sawa? Mwenyezi Mungu ameuliza suala, amewatia nyinyi mlijibu. Hadithi nyingine, wasia mrefu huu, mbabakisha dakika moja mbili nifunge darasa. Wasia mrefu wa Imam Ali amuhusia mwanafunzi wake Kumail, ule mwenye ile dua ya Kumail tuisomao, amwambia ya Kumail, ma min harakatin illa wa anta muhtajun fiha ila maarifa. Angalia maneno, ma min harakatin, hakuna haraka yoyote utakayokuifanya, yani usitaharaki kwenye kitu chochote kabla hujawa na maarifa ya kutosha kuhusu hicho kitu.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kabla hujawa na nini? Na maarifa. Maarifa ni nini? Yani kabla hujawa na fikra kamili ya lile jambo likoje, utalifanyaje, kuna changamoto gani zitatokea, zikitokea nitafanya nini? Ndio haya. Na ndio ile hadithi mlikuwa mkisomeshwa madarasa, ni hadithi ya 4, sio ile ya ngapi? Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan wa in kana sharran. Hapa twafikia kwenye natija kwamba harakati zetu za mageuzi na harakati zetu za muamko ni lazima zitanguliwe na ubunifu wa kinadharia ambao utaisoma jamii zetu vizuri, utafahamu matatizo yetu vizuri, utaweza kutengeneza mikakati inayofanana na jamii zetu kama nitakavyokuja kuelezea mbeleni. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.